Si kila wazimu ako mwenye karatasi mapipa ukaanza kumtusa kwamba hana mwenyewe. Huyo mtu ako na wenyewe. Oh my God.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Mtu asema amina.
Amina.
Ukiona mtu kwa ndoa hana chakula, usimtusi, maana huyo mtu alioleka na mwenyewe. Huyu mtu ndiye alimpenda, ndiye akamuoa. Wacha makejeli yakae, licha mpende vile unajipenda mwenyewe. Si kama mnanipata kweli?
Yes.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Halo?
Hello.
Watoto kwa siku kama kweli. Usimdharau yule mtu ambaye unaona kwamba hana nguo, maana ako na wenyewe.
Yes.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka niko nakuja kwa injili tu. Mtu asema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kwa hiyo udhaifu uko nayo, kwa hiyo umaskini uko nayo mama Chambi, wewe uko na watu wa kwako, uko na Mungu wako.
Yes.
Nisikuchezee niharibu maisha yako.
Yes.
Uko na wenyewe. Haya. Singesema amina.
Amen.
Sema niko na wenyewe.
Niko na wenyewe.
Sema mimi ni wa wenyewe.
Mimi wa wenyewe.
Yeah. Hatujasikizana kabisa kwa sababu baridi ni mingi sana. Lakini nataka hiyo point ingie ndani mwako ya kwamba wewe uko na wenyewe. Si kuna watu wanakufa wanawazika makaburini.
Yes.
Hauoniki watu wao, si wanakuja. Kila mtu ako na wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu apewe sifa. Tuko pamoja kweli? Mnaanza kulala pamoja, mnaanza kulala mapema sana.
Amen.
Na sasa kila kitu ukienda kwa soko, si kila wazimu utapatia pesa, wachana.
Amen.
Usipate kila mtu ako kwa street na umpatie pesa yako. Si kila mtu utamsaidia kwa street. No, kuna mwingine aliroga mpaka akambadilisha akakuwa wazimu. Sasa ukimpatia pesa unafunga pesa yako, maana alikuwa mchawi.
Yes. Yeah.
Mimi najua hujanipata vizuri. Mtu asema amina.
Amen.
Sasa si kila mtu anatembea kwa soko ni wazimu wa Mungu. Wengine waliroga wakakuwa wakaenda kwa barabara wakakuwa wabaya.
Yes.
So when you take your amount then you give them, hallelujah, you are killing your money again. Ati tumekuwa na bishop lakini amepita huyu mama achampatie kitu chochote. Ah ah. Tulia. Maana roho ambayo iko ndani mwake ilikuwa ya kuua. Mwingine aliua mtu. Unajua kuna wazimu wengine wamepangwa permanent of God ya kwamba atakuwa wazimu, maana aliua huyo mtu. Na wewe unamwambia oh, wamemtesa. Hawajamtesa huyo mtu, ako pale kwa mateso ya Mungu.
Yes.
Ako pale kwa mateso ya Mungu. Yesu apewe sifa. So si kila mtu unasaidia katika barabara.
Yes.
Wengine pita, maana utachukua pesa yako ukimpatia hivyo, unajifunga kwa mikono yako. Shalom Church, Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko pamoja kweli? Haleluya. Tuko pamoja kweli ni? Nimekuja tu pale mahali amesikia pale. Maana every person vile uko hivyo wewe ni wa maana. Hata wakisema unalala na unalala, wewe ni wa maana. Kuna mtu anakujali kwa kulala kwako, anajua mke wangu akilala mimi nafurahia.
Amen. Yeah.
Kuna mtu Pastor Musa akiona umevaa miwani anapendeza, mke wako ndiye anapendeza na miwani tu. Anasema mke wangu akivaa miwani anapendeza. Sasa wewe ni wa wenyewe. Mtu anasema amina jameni.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko pamoja sana.
Yes.
Sema mimi ni wa maana.
Mimi ni wa maana.
Ah. Sema mimi ni wa maana.
Mimi ni wa maana.
Sini ameongea maneno akasema kwamba Yesu alikuwa na kanisa la watu 12. Can I go deeper than?
Yes.
Nataka nikoroke vitu fulani kidogo.